Ah, ah, ah. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza.
Alex, hii hela haitoshi, alafu ndani hamna chochote.
Fanya unavyojua, lakini nikute chakula.
Utasababisha nifanye mambo yasiyofaa, ili mradi tu kujikwamua na njaa ya humu ndani. Hela haitoshi. Alex, Alex.
Yaani nilijua tufundi simu wote walevi. Umeona? We fundi. Fundi. We fundi. We fundi.
Ah, nani wewe? Wewe nani? Who are you?
We jana si nimekuletea simu hapa, ishu ilikuwa ya kioo. Ukanambia nije jioni, nilikuja nikakuta ushafunga. Leo nimekuja na hela yako. Naomba simu yangu kama ipo tayari niondoke.
Simu? Mbona mimi nikikuangalia hivi nikitoa macho namna hii nikikutizama kwa makini, mimi sina kumbukumbu, sikumbuki hata kidogo, wala sikumbuki kama nishakuona kwa maisha yangu.
We dishi limeyumba nini? Nimekwambiaje? Nimekuja na hela yako, nipe simu yangu kama ipo tayari niondoke. Lete simu yangu.
Sasa
Lete simu kwanza.
toka hapa,
Fundi, usinichukulie poa ujue. Yaani mimi nimeleta simu alafu nakuja kuchukua unaniletea ubabe yani. Simu yangu natoa utoi?
ukiendelea ndio takuitia wananchi wenye hasira kali, watakuwa umwe kutoa michango, ila chap yanapatikana mafuta petroli na viberiti, nitakuchoma moto mwezi mkubwa. Toka ofisini kwangu. Hivi wewe unakuja unaniamsha, unajua ni gharama ngapi nimetumia mimi kupata usingizi?
Mimi naondoka, lakini simu yangu utaitoa.
Tatoa baba yako shenzi, toka. Hawa watoto wa Kiswahili mayatima, sijui wana shida gani? Mtu umelala hujua ana shida gani, unakuja unamnyamshamsha. Faa mkubwa wewe na ukoo wako mzima.
Koja ndio tena usingizi wa rosto. Shenzi.
Na dogo umelegea kweli kama mtoto wa kike, eh? Yaani muda wote nimekwambia ufute gari vumbi. Eh? Je, ningekwambia uoshe, usingechukua siku nzima hapa? Wewe kaza mtoto wa kiume wewe bwana, vipi wewe?
Naomba unisamehe sana go. Ila nimeshamaliza kurefu.
Una kesi mbili kwangu. Kwanza kuhusu Bunga, pia na rafiki yangu Alex. Usipokuwa makini nitakutoa katika maisha yangu, kwa sababu nakwamisha sana mambo yangu.
Mbona kunihukumu kwa kesi sio na mashiko? Kwani wewe Bunga ni nani kwenye maisha yetu?
Unaongea nini wewe? Bunga ndio mwanamke wa maisha yangu, na Bunga na thamani sana kuliko hata wewe.
Kwa hiyo bro, unataka kuacha mbachao kwa msala upitao? Mke ni kama rafiki tu, wala sio ndugu. Na ndio maana mnaweza mkaachana, lakini ndugu hamwezi kuachana. Bunga sio mwanamke sahihi kwenye maisha yako bro.
Pumbavu. Unamaanisha nini? Na ndio maana nimeanza kumuelewa Bunga. Toka wai bandani. Shenzwe. Nifuatie ufunguo kwanza. Kaza basi. Ah! Tutukie. Yaani karegea regea.
Nilikuwa naomba nisogeze hapo mbele kidogo, maana muda umeenda sana.
We, koma paka wewe. Tembea kwa mguu ili upate hasira na uchungu, na wewe pia utafute vitu vyako, ununue gari lako. Uweze ukapanda kwenye gari langu, mshenzi mkubwa. Wai kwenye banda la mkaa. Sio sasa nifike naye pia sasa hujafika. Narudia tena, nifike kabla yako.
Na wanyweshaji vibwana vya hapa mtaani. Kwanza wananuka nongo, hawajui hata kuoga shoga yangu.
Ama kweli maskini akipata matako liambwate. Wewe bwana kusula mwagito mweusi kama anaogea lami.
Mwagi toa nini tena? Wakati na mwanamume anayenihudumia kwa kila kitu. Mwagi tunampeleka wapi? Nahisi Mungu amenipa mwanamume sahihi katika maisha yangu.
Utakuja uache vibaya. Waulize wenzako walete na mastaa wako wapi? Sasa hivi wamechoka. Utakuja ulie vibaya. Waulize wenzako walete na mastaa wako wapi? Kiko wapi? Wamechoka kama mpira wa makaratasi. Utachezelewa, utatupwa pale.
Na kwa taarifa yako, Hemedi Chande anakuja kucheza na JB kwenye series yake mpya. Na atalipwa vizuri zaidi.
Kwanza mbona nibadilisha somo. Nishaanza kuchoka na habari zako za Hemedi Chande. Ni ujinga mtupu.
Sawa, natamani kumfahamu shemeji yangu ambaye unaishi naye kwa sasa hivi.
We.
Nakuja sasa hivi dakika moja. Aya, poa. Nina mgeni nyumbani Bunga. Tutaonana baadaye shoga yangu.
Sawa, take care.
Aya.
Hali gani malkia wangu?
Sema kilichokuleta.
Ah, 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 ah.
Nzuri kidogo.
Hata hivyo sijaja mikono mitupu. Nimekuja na kiasi kidogo cha pesa ichukua kusaidia kula leo. So ningeomba uipokee tafadhali. Mbona husemi chochote au hujavutiwa na nilichokupa?
Si umeshanipa? Unataka nini? Au unataka mimi niseme nini? Usinilazimishe mimi niingie kwenye hisia yako au mawazo yako. Naomba uondoke.
Toka tumeanza mahusiano huwa naishaga tu nje. Naomba leo niingie ndani hata kwa dakika moja tu.
Naijua hiyo. Tangu lini chui na mbuzi wakaingia zizini kwa pamoja? Mbuzi hazitafuni. Ondoka Alex. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Mimi sio mdangaji. Sijui umenielewa.
Mimi ni mwanaume Feti, na nina hisia pia. Ni nani wa kupunguza miamko yangu? Sina mwanamke zaidi yako.
Kwa hiyo unanunua na hichi kihela chako, si ndio? Alex, bado nakuchunguza na siwezi kudeti na wewe mpaka nijue ndiye au siye.
Sasa ni lini uchunguzi wako utakamilika? Utakuja kuniua mwenzio na kioyo. Naomba leo hata kidogo tu.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Yamenishika akili mapenzi.
Mambo poa. Karibu. Asante dada. Umekonda hata unenepi wewe. Jamani, ukisikia nati wa bebesi ndo mie. Acha we. Na Kiingereza? Eh. Karibu. Jisikie amani mwana. Ndo nyumbani.
Mkate utanyea chai, alafu kwenye mfuko kuna unga na kilo 1 ya nyama. Sihitaji uteseke Pendo. Nitafanya chochote kwa ajili yako, sababu nakupenda sana.
Nisaidie tu kama binadamu mwenzio, na unipende tu kama binadamu mwenzio, na sio upendo wa Adam na Hawa, kwa sababu kwenye akili yangu hauko kabisa.
Mimi kwenye maisha yangu nina imani sana. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sitoacha kufuatilia Pendo. Nipo tayari kufilisi biashara ya kakangu kwa ajili yako na mmeo. Sihitaji upate tabu.
Mkani, hivi kwa nini una moyo mgumu kiasi hicho? Alafu ni kijana smart sana. Jaribu kumtafuta mwanamke mwingine na imani utampata. Mimi ni mke wa mtu, hautoniweza.
Kama nisipokupata wewe Pendo, siwezi kuoa. Sitaoa tena Pendo.
Nahisi hauko sawa. Baadaye.
Sawa.
Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazi.
Sawa kiongozi, haina shida.
Najua kama ni ndogo hiyo, na imani itakusaidia na nafanya yote kwa sababu yako. Nakupenda sana Mkani. Mkani, umeshindwa hata kunishukuru kweli?
Nikushukuru kwa kipi sasa? Kwa mimi nimekuomba? Si shobo zako? Mbona uko kama baba ni mgeni wewe?
Adhabu unayonipa sio sawa yangu. Mbona unanitesa? Na unajua kabisa mimi nakupenda Mkani. Shida nini?
Ukinipa pesa nitapokea. Maana siku zote wajinga ndio wali wao. Ila haitakuja kutokea. Sikupendi Feti. Sitarajii kukupenda. Wewe unakuwa king'ang'anizi lakini wewe mwanamke.
Naomba basi leo uje nyumbani kwangu. Nitakupikia chakula kizuri sana. Na utauchezea mwili wangu unavyotaka wewe.
Usije kurudia kugusa tena mwili wangu. Kahaba wewe. Naomba ondoka. Ondoka.
Muza mkaa, muza mkaa, muza.
Yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza,